Ukatili wa kijinsia ni kuwabaka watoto, hilo nalo ni kosa.
Ukatili kwa watoto ni kama vile kumkatili mtoto kijinsia. Tunaweza tukasema kwamba kwa mfano watoto wa kike, kuna jamii ambazo mpaka leo inaamini kwamba mtoto wa kike lazima afanyiwe ukeketaji. Mfano katika jamii za Kimasai mpaka leo wanaamini kuwakatili watoto kwa kuwafanyia huo ukeketaji, na watoto huwa wanaathirika kiafya, kiakili, na pia kinaweza ikasababisha hadi kifo cha hao watoto. Na pia kutowapeleka shule watoto wa kike, wanaamini kwamba watoto wa kike hawatakiwi kusoma na watoto wa kiume ndio wanapewa kipaumbele katika masomo yao. Naamini zaidi kwamba mtoto wa kiume anaweza zaidi kuliko mtoto wa kike.
Ukatili wa watoto ni ile namna watoto wanavyofanyiwa mambo mbalimbali kinyume na haki za binadamu, kwa sababu watoto wengi wana haki mbalimbali katika jamii, lakini kulingana na jinsi watu ambavyo wanavyowafanya wale watoto inapelekea wafanyiwe ukatili mbalimbali. Mfano, mtoto ana haki ya kwenda shule, lakini inapelekea wazazi wengine kutowapeleka shule na kujiunga katika makundi mabaya na kupelekea wanabakwa, wanafanyiwa mambo ya kikatili, kama wanatumikishwa kazi, wanafanyishwa kazi ngumu. Athari ambazo zinaweza kupelekea huyo mtoto atakaye experience hiyo ukatili wa kijinsia inaweza kumpelekea anakosa tumaini. Anakosa tumaini katika moyo wake, anakosa msaada, anaweza akapelekea kujiunga katika hayo makundi mabaya kama kujiuza, kuingia katika uhalifu.
Ni unyanyasaji wa kijinsia kama hivyo, kuwapiga watoto wao vipigo vingi, na pia kuwalawiti watoto wa kiume wenzao na kuwabaka pia watoto wadogo na hivyo vinginevyo.
Ukatili wa kijinsia as we know sio jambo jema. Hivyo mtu ambaye tamkuta kafanyiwa ukatili wa kijinsia inampasa kwanza kabisa angalia mazingira yalokuwepo. Kama mfano sisi wasichana tunaishi labda na wazazi wetu, mama na baba, unaangalia una ukaribu kiasi gani na mama yako au upo na dada yako, yule mtu ambaye unaona huyu nipo huru sana kumwelezea, ninaweza nikamwambia kitu changu na akanisaidia. Anaweza akatoka akamfuata mwalimu, labda anaweza kama mwalimu wa malezi, fuata na akamueleza kwa uwazi, akamwambia shida yake na akamsaidia. Vile vile pia mtu aliyokutwa na janga kama hili anaweza pia akatumia taasisi zinazohusika na mambo ya wanawake, example TAMWA. Anaweza kukutana na mtu kama hivi. Mfano mimi ningekuwa muhanga wa janga hili, sina pa kujieleza, ningeweza kueleza shida yangu hapa na nikapata msaada.
Ukatili wa kijinsia zaidi unafanywa na watu wa kundi fulani lifuatalo: vijana wa mtaani, wavuta bangi, wanao madawa ya kulevya na watu wengine wa mtaani, na hata saa ingine ni ndugu zako pia, ni mazingira yanayokuzunguka. Mtu ataweza kufanyia iko kitu akakurubuni tu kwa kitu fulani, fanya hivi au nifanyie kitu fulani, nawe utaweza ukashawishika katika moyo wako ukaenda ukamfanyia na akakufanyia ukatili wa kijinsia. Baada ya hapo akakupa magonjwa akakuacha.
Athari za ukatili wa kijinsia zipo nyingi kwa society yetu tunayoishi. Mojawapo ni kwa sana sana inafanyika kwa mtoto wa kike, anaweza kufariki, anaweza kupata yani tuseme athari za kisaikolojia. Nyingine ni kwa sana sana kwa kishule, yani itamtokea tuseme kushuka kitaaluma, kwa kuwa atakuwa ameshaathiriwa kisaikolojia, kwa hiyo taaluma yake, focus yake yote itakuwa kwenye tatizo wala sio masomo.
Wazazi wanatoa elimu kwa watoto wa kike kuhusu ubakaji. Nilielezewa na mamangu kuhusu ubakaji, nini maana ubakaji, wanafanyaje fanyaje. Ni ubakaji yani ni ule udanganyifu, mtu anatokea na kudanganya, twende, afu ana sex na wewe bila wewe kutaka. Yani ni kitendo cha kulazimishwa. Almost watu wanaopata ukatili wa kijinsia ni watoto wa kike. Kwa mfano hata shuleni hapa tunafundishwa kitu kinachoitwa female genital mutilation. Ilitokea sana kwa watoto wa kike enzi, na mpaka sasa hivi kuna makabila bado yanatumia hiyo female genital mutilation ambayo ina effect nyingi ambazo unaweza kupata death, poverty, lack of education, early marriage kwa watoto wa kike.
Mimi kama mtoto ninashauri The government sana sana waweke strict laws kwa ajili ya wale watu wanaotenda vitu vibaya waweze kukamatwa na sheria ifuate mkondo wake.
Au ujumbe wangu upo kwa serikali ni kwamba serikali inabidi kwanza ianzishe taasisi ambazo zitahusika na kutoa elimu kwa jamii na kwa watoto na kwa wazazi jinsi ya kuhusu huu ukatili wa kijinsia.
Wazazi wangu sana wanapenda kunisi kuhusu kutokukaa na makundi mabaya, kwa sababu makundi hayo hayo yanaweza kupelekea katika vitu mbalimbali. Mfano, unaweza ukakaa nao karibu alafu ukajihusisha naye kwenye umalaya, uvutaji wa bangi.
Mimi mtoto nasema watoto wa kike au watoto wote katika jamii wana haki sawa za kuishi, haki za kupewa elimu na haki zingine zote za kukaa na wazazi wao na za kuto kukatiliwa katika jamii.
Mimi mtoto napinga ukatili wa kijinsia kwa watoto.